Tunajisikia vizuri kabisa, tunamshukuru Mungu. Ndio jambo la kwanza kabisa, timu imeweza kufika salama na wachezaji wako buheri wa afya, mapokezi pia yamefanyika vizuri kabisa, kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu hili.
Wasiwasi wa mashabiki wengi wanasema kuna baadhi ya wachezaji wao hawajawaona kama Aziz Ki na wengineo.
Hatujamwona.
Aziz Ki wao wasubiri tu siku ya Ijumaa watamuona uwanjani, kwa hiyo hakuna wasiwasi yoyote, na hata Aziz Ki asipokuwepo, Yanga ni timu kubwa na ina wachezaji wengi na kila mchezaji ana sifa za kuichezea Yanga. Kwa hiyo Aziz Ki akikosekana, kuna mchezaji mwingine ambaye anaweza kuchukua nafasi yake mwenye quality sawasawa na ya Aziz Ki.
Waambie tokobasanga.
Wao wamejipanga na sisi tumejipanga pia, na ndio maana tumekuja kuwafuata huko. Kwa hiyo hayo ni maneno tu, kazi itaenda kuonekana uwanjani siku ya Ijumaa. Nafikiri kwamba huo msemo wao wanaweza kuubadilisha pia wakatafuta mwingine baada ya mechi. Tumejipanga na ukitazama hapa umati ni mkubwa sana. Jamani, hebu pigeni kelele kidogo labda. Safi kabisa. Hiyo ni salamu tu. Hiyo ni salamu kabisa.
Hii ndio Yanga bwana.
Kwa hiyo natumaini kwamba uwanja utakuwa ni mdogo siku hiyo.
Oh, blaza, naomba mic hiyo blaza, nataka ni mic hiyo blaza.
Ingawa sisi wenyeji, lakini ukweli ni kwamba tutajaza uwanja kwa sababu mpaka sasa hivi kutoka Kahama, kutoka Shinyanga, kutoka Musoma na mikoa mingine ya jirani watu wanafurika kuanzia leo, kesho na kesho kutwa watu watakuwa hapa ni wengi sana.
Sasa nituliaje sasa mwanangu, naomba mic jamani, nataka niongee na mimi mwanangu ya kwangu blaza.
Kwa hiyo natumaini kabisa kwamba uwanja utakuwa ni mdogo kweli kweli.
Mpaka sasa hivi sijalala mimi, sijalala mimi bana. Sijalala.
Kwanza hatujawahi kuwa na shughuli ndogo, kichwa kinajulikana kabisa. Hakuna mechi yoyote ambayo kwamba tushakuja hapa tukafeli.
Dada, unaingia hapo, unaongea hapo, unaongea kabisa dadangu, unaongea.
Kwa hiyo tunatumaini kabisa kwamba tutaendeleza pale tulipoishia. Nadhani nakumbuka kwamba mara ya mwisho tulifanya nini hapa Mwanza.
Ongea kabisa hapo kama ukiingia hapo ongea hapo.
Kwa hiyo sisi kama wananchi ama wanachama klabu ya Yanga mkoa wa Mwanza hatujawahi kuifelisha kabisa timu yetu.
Mimi nataka niongee hapo kwenye mic. Niwaambie kabisa, niwape salamu kabisa hao.
Hilo ni jambo ambalo linawezekana au ni uongo ndugu zangu?
Haiwezekani. Kweli.